Demokrasia iliyo safi. Tunahitaji demokrasia tusiokuwa tuna malumbano wala kupigana wala kusulubishana. Hatuhitaji, kwa sababu sisi wote ni ndugu, sisi ni familia, tumeoana. Tukianza kupigana ngumi wala hazistahili. Nilikuwa namwambia mtu mmoja, ukiona wanasiasa wanagombana ujue wana mambo yao, wachunguzi hawako sawa sawa. Ukiwafuatilia utajua wana mienendo yao mibovu. Wanasiasa tunapaswa kushikamana, tushindane kwenye majukwaa kwa hoja, tukifika huko mitaani tushikamane kwa pamoja. Sisi tunamhitaji kiongozi wa kutuongoza, hatuhitaji malumbano ambayo tunatengeneza chuki mpaka kwenye nyumba zetu. Hiyo haistahili, ndugu zangu. Lakini sema jambo jingine, wachungaji na mliopo hapa, msinyamaze kimya kuliombea taifa letu. Mnapoona sasa hivi taifa lina katikati ya misuguano mikubwa, taifa linaenda kwenye shida, taifa linaangamia, tunamhitaji Esther kwenye kipindi kama hiki. Tunamhitaji Esther wa kuwapatanisha hao viongozi wetu wakuu wawili wakae meza moja wapatane, ili huku tufanye siasa zilizo safi. Tunamhitaji Esther. Wachungaji, mnapohubiri makanisani, hubirini kwamba sasa hivi tunamhitaji Esther mpatanishi mwenye atakaa na hawa viongozi wetu wawili wakaimba wimbo mmoja, na sisi huku wadogo tukafuata amri zao, tukafanya siasa zilizo safi na bora zenye afya. Hatuhitaji kutekana tekana, hatuhitaji kupigana pigana. Uzuri wake nimekuwa kiongozi, naelewa maana ya uongozi. Kwa bahati mbaya nimekuwa kiongozi kwa muda mchache, lakini maumivu ya kuwa kiongozi nayafahamu. Kuna mtu mmoja alikuwa ameniuzi katikati pale, nikamwambia mzee Mwaki pale, nilikuja hapa nipaki gari usiku. Nikasema kuna jamaa mmoja ameniuzi hivi, huyu ananitafuta. Atafuta nyongo yangu, nitamshughulikia. Hivi ajui mimi naongoza wilaya. Sasa ndo Mama Samia au sasa ndio Lissu. Akasema liwalo na liwe, mimi nitawashughulikia. Mimi ni mwenyekiti tu wa jimbo. Sasa hao wawili wakitunishiana misuli, hakuna mmoja wa kujishusha. Niwaambieni, hatutakuja kukaa tena. Hii amani tunayoiona, ipo siku tutaitafuta kwa machozi na damu. Kwa hiyo tunapaswa kuwaombea viongozi wetu. Tunamhitaji Esther. Hata kama Mama Samia ni mwanamke, lakini tunamhitaji Esther mwenye kwenda kumpatanisha. Esther ambaye atakwenda kutuliza dhoruba ya Tanzania yetu. Tunamhitaji Esther ambaye anaweza kutuliza dhoruba ya taifa letu, ambaye anaweza kuliweka taifa letu likakaa sawa, viongozi wetu wakashikamana, tukafanya uongozi ulio bora kwenye taifa letu. Lakini leo tunasigana. Mimi niwaambieni kitu, niwaambieni ukweli. Chadema tunasema no reforms, no election. CCM wanasema tunakwenda kutiki 2025. Kesho kutwa tunaenda kutiki. Kiongozi wako akisema liwe jambo zuri liwe baya, lazima ulifuate. Na sisi lazima tulisikilize. Tunamsikiliza mwenyekiti wetu wa chama amesema reforms lazima zipatikane. Mwenyekiti wa CCM anasema hakuna, tarehe 25 2025 tunakwenda kutiki. Lazima na nyinyi mumsikilize, msipomsikiliza na nyinyi ni makaidi. Sasa nani wa kuwakutanisha hao watu wawili? Tunamhitaji Esther, tunahitaji hekima ya Mungu, tunahitaji wanawake wenye vision kubwa kwa ajili ya taifa letu. Tunahitaji wanawake wenye kuwa na mfumo mzuri, wenye kwenda kumshauri mwenyekiti wa Chadema, wa CCM akakaa na kiongozi wa Chadema. Hao watu wakipatana, ndugu zangu, tutafanya siasa nzuri kweli kweli. Kila siku sasa hivi tunasigana. Kuna watu wako kwenye mitandao ya kijamii wanapiga kelele, Mama Samia anaupiga mwingi, na sisi tunasema Lissu anaupiga mwingi. Kwa nini tusiwatafute tukakaa nao wapatane, wafanye kazi kwa pamoja, huku tuishi vizuri? Wenzetu niwaambieni ndugu zangu wa CCM na wa Chadema ambao mko hapa, ikitokea timbwili wana sehemu za kwenda. Sisi tunaenda wapi? Wengine wao mwisho ni Mbalizi, mwisho Malila, mwisho Mbeya mjini. Una kwa kwenda? Una visa? Una passport? Utakwenda wapi kwenye taifa hili? Una hela wewe? Wenzio wakiona kimenuka wanaruka, wewe utarukia wapi? Lazima tushikamane, tuongeze nguvu ya pamoja, tushikamane kwa upendo. Wanawake mlioko hapa, msitake kupiga magoti kulia kwa ajili ya taifa letu. Hebu tuachane na masuala ya siasa, tuingie kanisani, tumwambie Mungu uliyetupa taifa letu, simama kwa ajili ya taifa letu, simama kwa ajili ya viongozi wetu. Kuna mashetani ya kina Hamani ambayo yanachonganisha taifa letu. Na ukiingia kwenye mitandao ya Wetu. Alafu yenyewe yamekaa pembeni, yanatizama, yanachonganisha, alafu yanakaa pembeni yanaangalia. Kuna watu wanatuonea wivu na Tanzania hii tunayoiona. Kuna watu wanatuonea wivu, wanatuchonganisha, alafu yanakaa pembeni yanashangaa. Sisi tunabaki CCM na Chadema kupigana. Mimi habari ya kupigana CCM na Chadema sitaki kabisa, sitaki kabisa. Kwa hiyo tunamhitaji Mungu kwenye kipindi kama hichi.